Kutokana na muda, inshallah leo tuweke hapo. Narudia tena haraka haraka. Am hasibtum an tadkhulul janna, au mnadhania nyinyi waumini mtaingia tu peponi? Walamma yatikum mathalu alladhina khalau min qablikum, na wala hayajawafika nyinyi bado yale ambayo yaliwafika wenzenu waliopita kabla yenu. Massathumul ba'sa'u, yaliwafika mateso, mashaka, wadharau, na maradhi, wazulzilu, na wakatikiswa kiimani, hata yakula rasulu, mpaka mtume anasema, walladhina amanu maahu, na wale walioamini pamoja naye, mata nasrullahi, lini itakuja nusura ya Allah? Ala inna nasrallahi qaribun, tambueni kwamba nusura ya Allah ipo karibu. Msivunjike moyo na msikate tamaa, songeni mbele. Yasalunaka madha yunfiqun, ewe mtume, wanakuuliza waumini watoe nini na wampe nani? Qul, waambie, ma anfaqtum min khairin, chochote mtakachotoa katika kheri kinafaa, ni sadaka hiyo. Nani wa kupewa? Falilwalidaini, vipaumbele viko kwa wazazi wawili, wal aqrabina, kuwapa ndugu zenu wa karibu misaada, waliyatama, kuwapa watoto mayatima, walmasakini, na maskini, wabni sabili, na watu walioharibikiwa na safari zao. Wama tafalu min khairin, na kitu chochote cha kheri mtakachofanya, fa inna Allaha bihi alimun, kama mtakifanya kwa ajili ya Allah, Allah anajua hicho kitu, kakihifadhi na atalipa, hamjapoteza. Fanyeni mambo ya kheri mengi, fanyeni. Kutiba alaikumul qitalu, imefaradhishwa vita juu yenu, mmefaradhishiwa vita. Wa huwa kurhun lakum, hali ya kuwa ni jambo linalochukiza kwenu. Allah aliyefaradhisha anajua ugumu wa hili jambo, lakini kafaradhisha. Ichukueni, hii ni faradhi. Kuna mazingira yanakuja kupigana ni faradhi. Kutiba alaikumul qitalu, imefaradhishwa kwenu vita. Wa huwa kurhun lakum, hali ya kuwa ni jambo linalochukiza kwenu. Wa asa an takrahu shay'a, na huenda mkalichukia jambo. Wa huwa khairul lakum, hali ya kuwa ndo kheri yenu hiyo. Wa asa an tuhibbu shay'a, na huenda mkalipenda jambo jingine. Wa huwa sharrul lakum, na ilikawa ndo shari yenu hiyo. Mtapenda msipigane, hiyo ndo shari yenu. Mnachukia kupigana, hali ya kuwa kupigana ndo kheri yenu. Kwa hiyo huenda mkalichukia jambo ambalo ndo kheri yenu, na huenda mkalipenda jambo kumbe ndo shari yenu. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, Allah ndo anayejua, msikilizeni akikuamrisheni, nyinyi hamjui jambo. Wallahu a'lamu. Wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.